Yo yo, kama kawaida, kama kawa, lazima tuchanuane. Ude wameuliza vipi fiti sana. Na si magaidi, unatuambia nini? Nyinyi magaidi ama Kemboi kupenda. Ah, Kemboi kama kawaida mazee. Nyinyi huyu ushinge maisha moja amazing. Kama uko huko ni Kemboi, huwa anajua unajua machochoro moja, mbili, tatu, gava kuoni, gava kupati, si ndio? Lakini maisha Kemboi ni moja. Inafaa kuwe rada. Kama uko huku hivi, na wewe ni gaidi ama wewe ni Kemboi, lazima ukuwe rada. Kwa maana wewe Kemboi unaishi maisha ya on toes, on toes, on toes, on toes. Yani maisha ile ya mbio. Yani wewe Kemboi unaweza toka unaweza kubuy bread, umesikia wewe kwa Alfaza wa nyumbani. Eh, yani wewe Kemboi unaishi maisha ya ni kama uko na bag ya manguo ni kama huna because ile time utapatikana na hivyo ndio utaenda nyumbani. So kama ni Kemboi manzi, make sure kitu cha kwanza save fifty. Save fiti sana. Make sure saving yako iko intact. Ya pili, jua unaweza amka saa hii uende nje uko nyumbani. Ama unaweza amka kesho uende nje uko nyumbani. Jana si kama leo, kama ni Kemboi. Jana si kama leo, na leo si kama kesho, na kesho ndio kama mtondogoo, si ndivyo? Tena kitu ya pili ni mko na family pale nyumbani. Asanteni sana manze, najua mnapiga kazi fiti sana. Family inakula poa, watu wanasoma shule na pia mama brother pia pale wamefunga biashara moja mbili. Amazing work Kemboi. Kwa maana Kemboi iko na pia iko na hesabu yake chini ya maji. Ya, si ndivyo? Sasa kama ni Kemboi kazi fiti, maybe si kila Kemboi alikujanga huku, alikuja si kila Kemboi alikimbia tu anakimbia. Kuna wale wameteswa sana, au kama hapana, imefika mwisho na sisi na nyumbani, acha ni hustle, si ndio? So Kemboi kuna tofauti, kwa wako tofauti sana, si ndio? So wewe piga tu job yako fiti, wewe save fiti because unajua leo si kama kesho. Na pia si kila Kemboi anataka kukaa hapo maisha ati Kemboi Kemboi Kemboi, hapana. Kuna wale wanataka wafanye kazi, waende nyumbani, wakama kampuni mzuri. Yeah, that's a very very nice idea. Piga kazi yako poa, save fiti, enda nyumbani, shughulikia moja mbili zile project ulikuwa unashughulikia. Then sasa ukirudi next, sasa urudi na kampuni hiyo, sasa umerelax. Kwa maana first time mtu kuja na kampuni tu yenye atapatikana because itapatikana because hauna otherwise uko unataka kukaa majuu. Ndio sababu maybe ulipofika huku chance ikakuwa ni kama haiko vizuri ukaamua kusepa. But ufika pale mtaani manze, kama na kampuni moja smart na mazao ishi maisha yenye au kimbizana na polisi hapa na pale hapa na pale. Yeah, na pia baadhi Kemboi hajulikanangi. Unazamka leo, unaona vile 2020 2020 2019 tuliamka tu hivi tu tukasikia tio kuna lockdown. It lazima. So hapo Kemboi kwa Itraz manze ikakuwa noma, mzee hawezi na shop, lazima tumane ujengane, msee mwingine aende shop kubuy mavitu. Eh, ndio hawezi sijui kwenda kwa barabara kwa taxi ama mall, lazima ushow Itraz. So na kwa tuma zetu shida mingi. So kama ni Kemboi, haujui what will happen tomorrow. Haujui gava itamka sema yote, hey, leo tumeamua kila mtu leo atembee na nini? Atembee na pasi. Na hii pasi lazima ikuwe na government number. Unashika? Na ni Kemboi utapata wapi? So kama ni Kemboi manze, manze save, manze save. First thing ni save. Save manze, save. Kemboi gani Kemboi? Save zaidi manze vile unaweza kwa maana you don't know about tomorrow. Na hata sisi si Kemboi peke yake. Pia wale wanafanya kazi kwa makampuni. You don't know about tomorrow. Wewe save because hujui kesho kampuni itaamka waseme, hey, brothers and sisters, no money. Hey, ama hata maybe unafanya maid. Hey, tomorrow I'm going back to my country. So unaona kuna wale wanawakia Waarabu kwa country nyingine kama just hizo ma countries zingine tu name them you mnazijua, si ndio? Tunisia, wapi kwingine? Nyinyi mnajua hizo Arab countries ama maybe mtu ametoka from country nyingine lakini ako pepa kidogo mnamfanyia kazi. Hata mtu asubuhi aseme ni aje, mimi naishia country yangu, kazi maisha. Utafanya nini? Saving ni muhimu manze, si ndio? And big up manze, to the next video tupatane tena, lazima tuchaone kama kawaida. Kudos and cheers to you all manze. Nawapenda sana watu wetu. Tuendelee kama kawaida. Kama kuna swali piga hapo kwa comment, tuta reply tu kama kawaida, si ndio? Goodbye guys. Amazing one.